Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu katika sehemu ya pili ya Boresha Kilimo ambapo tunaangazia upanzi wa ndizi aina ya plantains. Ukiwa na maoni, hisia ama mapendekezo, usichelee kusema nasi at KUTV Kenya, at Laban Shaban kwenye mitandao ya kijamii. Je, mmea huu hukomazwa vipi?
It takes 12 to 13 months to mature.
Plantains hukua kutoka kwa mche wa futi 12 hadi 15 chini ya mchanga. Mmea unaokua una majani makubwa. Maua huchanua baada ya miezi 10 hadi 15 katika joto la kadri na matunda huota miezi 4 hadi miezi 8 baadaye.
Mkulima ambaye anataka kupanda mandizi ambaye ya plantain, kitu ya kwanza zingatia spacing yako. Kitu ya pili zingatia umeipa ule mmea ambao umepanda pale, umeipa mbolea ya kutosha na maji. Kama wakati ya kunyeshi lazima upe ule mmea wako maji. Ukizingatia haya utapata mazao mazuri baada ya miezi ile 12 ama 13 niliyokueleza.
Mgomba wa plantains hunawiri katika mchanga wa maji mengi, hivyo lazima uwe makini katika kuweka na kuangalia kiwango cha maji. Wakati wa baridi, hakikisha unafunika migomba kwa blanketi kuongeza joto na mwangaza. Plantains huathiriwa sana na baridi shadidi, hivyo zinafaa kutunzwa wakati wa baridi. Shina ukoka linaweza kunawiri hata wakati wa joto la nyuzi 5 chini ya sifuri ama -5, lakini mmea wote uliobaki ukafa. Weka mbolea kwenye mmea angaa mara moja kwa mwezi. Plantains hula kwa wingi na mgomba uliokomaa unahitaji kati ya kilo 1 na 2 ya malisho. Fanya hivi kwa kusambaza mbolea kando ya mmea pamoja na kwenye mchanga. Tumia vifaa vya upogoaji kuondoa sehemu chipukizi za mimea kwa jina la Kiingereza suckers. Hivyo kutakuwa na chakula kinasambaa hadi sehemu kuu za mmea. Kama unapanda mmea mpya, acha chipukizi moja tu ukue kwenye mmea mkuu kati ya miezi 6 na 8 kabla ya kuondoa.
Spacing ya ndizi moja hadi jingine ni mita 1, and even between the rows ni mita 3. Mita 3 and in between the rows ni mita 3. Manake hii ndizi yako kuna matawi itanenepa na pia kuipatia space hata ya kuweza kupenyeza mizizi yake na kupata chakula ya kutosha lile ndizi.
Msimu wa upanzi, mkulima anafaa kufuata kanuni ambazo zimependekezwa kuhusu umbali wa mimea miwili. Kanuni hii inahakikisha kwamba umbali huu ni kati ya mita 2 na 3, na hatua hii itasaidia sana katika mionzi ya jua kupenya katika shamba lako.
Ikiwa ndogo mno, I would recommend you to do the overhead irrigation. Lakini inapokuwa kubwa huwezi fanya overhead, not unless you do the drip ama ufanye drip through using a hose pipe. Lakini siwezi recommend ufanye overhead ndizi ikiwa ishakomaa na ishapita futi 3 kwenda juu, haitakuwa na umuhimu yote. Kama unavyoona ni kweli watu ukikata mgomba unaweza ona mgomba unatoka, unaona ni kama una maji mengi, lakini ndizi pia inajua kuhifadhi maji yake. So wakati kunaponyesha ama wakati unainyunyuzia ile ndizi maji, itaweza kujiwekea maji ambayo itaweza kujisukuma naye kwa muda fulani bila kuhitaji kunyunyuziwa maji. Kwa hivyo inaweza kujihifadhia maji yake yeye mwenyewe. Ni vyema hapa mkulima aelewe, maanake wengi wao wenye wameanza kupanda mandizi uanga wana tofauti, unapata ni kichaka cha mandizi. Amekuza ndizi lakini kwa shimo moja inachipuka migomba mingi ambayo inaanza kucompete kung'ang'ania chakula kwa lile shimo. Hata ukiweka mbolea ama uweke CN pale haitakuwa na faida yote, manake ile mimea yote inang'ang'ania ile nutrition umeiweka pale kwa shimo. So ni vyema uache ndizi moja imesimama ikifuatiliwa na wawili ambao watakuwa karibu, baada ya kuvuna hii wataweza kukomaa. Kwa kawaida una control, manake ndizi kawaida wange inachipuka nyingi sana. You need to control them, na ndizo hizo tunajaribu kupatia Neighbors wetu na kuwafunza umuhimu wa ndizi ya plantain. Na inanisaidia pia kucontrol, pia sitakuwa na ndizi nyingi sana kwa shimo moja. Napunguza competition ya chakula. Kuna mimea nyingine inaweza compete na hii ndizi, manake you need to do a regular weeding for your banana. Ukiacha namna hiyo ing'eng'ane chakula na mimea nyingine, ni kumaanisha mapato ambayo utakayopata ya ndizi lako hatakuwa ya kuridhisha.
Plantains zinafaa kutunzwa dhidi ya magugu. Udhibiti wa magugu huanza katika kiwango cha uandaaji wa shamba. Mimea hii ni hatari kwa sababu zinang'ang'ania madini na maji. Unaweza kuzuia magugu kwa kemikali, matandazo ama mulching, ama kwa kulima. Matandazo ndiyo njia bora zaidi ya kuondoa magugu.
Cost ya kuitunza ile ndizi, kitu ya kwanza you need some space. Lazima ufanye preparation ya shamba yako, lazima ukalima. Itategemea kama ni wewe mwenyewe ama ni idadi ngapi ya mandizi unataka kuweka. So it all depends with the space and how many types, how many numbers unataka kuweka kwa shamba yako. So ukilima pale, so haitakuwa vigumu sana, manake kulimia sasa unafieka na unalimia, unapalilia kidogo. Na sana sana ndizi manake ni mmea ambayo unaokua juu, au support a lot of vegetation chini, juu kuna a lot of sunlight chini. Ningependa pia kuendelea na hii biashara ya ukuzaji wa plantain, manake ni ndizi ambayo inanisaidia kiafya, hata mimi kama mkulima natumia kwa ulaji wa familia yangu na mimi pia, na pia kwa mapato inanisaidia. Manake ukikompea kama ndizi zingine venye nilikueleza bei yake hata kwa soko iliyo kutukaribia hapa, mkungu mzima unaenda kwa kati ya shilingi 200 to 250. Na plantain ukikompea inaenda hadi kutokea shilingi 1000 hadi shilingi 1500 kwa ndizi. Nutrition value comparing na the matoke one. Inaelezwa hii ina faida nyingi ama iko na umuhimu mwingi sana kwa mwili. Itakusaidia, iko na vitamins nyingi kushinda the matoke one ama the ripening one. Na pia sasa kama ni kando na nutrition, sasa ukienda kwa additional value kama ni kuongeza mapato, unaona ina kuboost wewe kuwa mkulima.
Je, kuna madini yepi yaliyo katika plantains endapo utatumia kama mlo? Carbohydrates asilimia 36, vitamin B6 asilimia 34, vitamin C asilimia 30, potassium asilimia 15, copper asilimia 13, madini ya magnesium asilimia 13 pia, vitamin A asilimia 11. Madini ya chuma ama iron asilimia 13, total dietary fiber ama nyuzinyuzi kwenye chakula ni asilimia 8, vitamin B9 asilimia 8. Kufikia hapo, mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi cha leo Boresha Kilimo. Hadi Jumamosi ijayo saa 6:30 ambapo tutakutana katika mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa nahodha wako Laban Shaban, wassalam.
Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.